Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata, welcome back home. Si ndio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I've sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate. Vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Makombora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Yeah? O wale wasaliti hao muendelee na hawa. Hawa nimesikia Senator John Methu akiongea Kameme leo. Amenifurahisha sana. Senator, you have made my day today. Amesema hii watu yote wasaliti ya Kasongo, ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder ndio wasitoke. So kuna wale wameenda beyond the real enemies of our community. Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Betty Maina, Wamumbi, hiyo watu. Yeah? No, Kuria we have already said is an outcast in the community. Mambo yake tumemaliza. But at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him. Let's leave him alone because hatuwezi, analimwa huko ndani na sisi tunamlima. Tuache. Wacha Kasongo alime yeye na watu yake, si ndio? Tumekubaliana? So mimi nikimalizia niseme mpange vizuri. Tukimaliza hii live, kwa sababu tunaona na Wakenya, tukimaliza dance tutaongea mambo ya nyumbani vile tutapanga kampeni yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Finally, I want to thank our churches for standing firm. The churches were conned the way we were conned. The churches of Kenya signed an MOU with William Ruto. Aliruka hiyo MOU. Asanti yake ni kutuma wakora na polisi kanisani kuua watu. So we want to ask our churches to stay steadfast. PCEA parish ministers wamenitafuta because I'm a member of the PCEA. And they have asked me to help them because the Secretary General anaitwa Reverend Waihenya ameshikana na Kimani Ichung'wah, anasukuma wa parish ministers waende kwa Ruto State House na wataki ati walipiwe ile madeni iko ya 300 million ya kanisa. Bwana Reverend Waihenya, please, kanisa yetu ya PCEA hatutaki pesa ya Ruto.
iko na damu ya Gen Z. Na ni pesa ya wizi. There is no way tutaenda kuchukua pesa ya SHA tulete kanisani. So Reverend Waihenya, don't be used by Kimani Ichung'wah to coerce parish ministers to go and meet Ruto. They don't want, and they have told me. More than 70 have called me. The Secretary General is pushing them ati waende kwa Ruto, ati courtesy call, and to pledge loyalty to William Ruto. And parish ministers don't want. Hata kama tuko na madeni, tuite sisi, si maskini. Kanisa ya PCEA tuko matajiri. We can raise that 300 million. Pesa ya Ruto hatutaki kanisani yetu. In any case, Bwana Secretary General, before you ask our parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest and prosecute those who attacked PCEA Church Mwiki. Before you ask parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest the goons and police who attacked PCEA Church Kariobangi. Before you ask our parish ministers kwenda kwa Ruto, let him arrest those who killed Reverend Ndumia of Nakuru East Presbytery. There is no way, Bwana SG, you have never condemned the attack of the churches. When PCEA Mwiki was attacked, SG, why didn't you issue a statement against government? When PCEA Kariobangi was attacked, you never said anything. It is I who complained when Reverend Ndumia was killed in Nakuru. You didn't say anything. In fact, kwa mazishi ya Reverend Ndumia, isipokuwa mimi nilikaa kidete, mlitaka kunikataza kuongea hiyo maneno. And the parish ministers asked me to speak. So Reverend Waihenya, please, wewe mwambie Ichung'wah, Ruto atoe taarifa on the safety of our parish ministers for PCEA across the country. Don't force our parish ministers kwenda kwa Ruto. Hawataki. Na wameniambia nikuambie. And I'm talking in my capacity as a member of the church and as a leader in this country. The Church of PCEA haitaki hiyo maneno. Wewe kama unamalizana na Ichung'wah, mko na mambo yako, akupeleke kwa Ruto wewe. Wewe akupeleke kama SG, upige picha hapo, upewe ile kitu unapewa uende nyumbani. But don't force our parish ministers to do what they don't want to do. All congregations don't want anything to do with William Ruto. Please don't force our clergy kwenda huko. Hiyo mambo ya kugawa mlima, hiyo ni language ya Ruto. Anybody who is suggesting that the mountain can be divided, hiyo ni mtu ya William Ruto. Na mimi nitakuja hapo Kalimoni. Nataka watu ya Kalimoni waniambie kama ndio ametuma huyu Mucheke kusema ati Kiambu ati ikae peke yake. Lakini nimechunguza ati anaogopa always. Wewe sasa unaogopa nini? Si uingie kwa kiwanja wanaume wanane. Why are you fearing? And finally ndio niite Methu. Hapo kwa Kasongo wamekuwa na mkutano jana usiku. Kimeumana. Oh, so tufanye nini? Hii watu ya mlima UDA imekataliwa. So how do we save these people? Ni watu wangu, sasa tutafanya nini? Na watu watafutiwe chama friendly. So wanapanga tu wheelbarrows. Tupakwe rangi tofauti. Wanatoa ile yellow, wanaweka rangi hii na ile. So be on the lookout. When you see a wheelbarrow, tunatangaza, si ndio? And it's very easy to know the wheelbarrow. Ukiona pahali Kawanjiku ameenda, hiyo ni wheelbarrow, si wheelbarrow. You know now it's very easy actually. Hii watu ya Kasongo, wherever they go, we know for sure. Hiyo ndio nini? Because wako na Rurita Kagogo. All these fellows. So Ruto amewambia atawatafutia vyama. Ati atawapatia pesa kando. Ati wakichaguliwa watarudi ati kwake. Kwanza hata kuwekwa atakuwa Sugoi to start with. You know he's assuming many things. Ati hii watu wachaguliwe alafu ati watakuja kujiunga. He will not be there. But let us be careful about wheelbarrows in the mountain. Number two, he wants to split this vote By creating some two presidential candidates to lightweight hivi. Anasukuma kamutu hapo wote kasimame. Vile ilikuwa 2013, all of us were for Uhuru Kenyatta. Wengine wanajifanya ni wajuaji, mmoja akapata 40,000, mwingine akapata 24. Anybody kwa hii mlima ambaye ako hapa is not with us. And for us here in this mountain, there are only two sides. The side of the community ama kwa Kasongo. You cannot be in the middle. Ndũrĩ rũa-inĩ na ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ kĩ? It is time now people must decide. Are you with Ruto or are you with the community? The people want to know. And I've been told mkienda kwa matanga, ukisema unataka kiti unaulizwa huko pande gani? Is that true? Wananchi are asking. And I talked to a leader who called me the other day. Nikamwambia, wewe, nasikia wananchi wakiuliza huko pande gani? Hata mimi nashindwa, where are you? Akaanza stammering, oh, sijui nini, oh, don't talk generally, talk specifically. Nakuuliza, nikamuuliza, uko pande gani? Uko pande ya Ruto ama pande ya jamii? There are two sides in this contest. Between now and election, there is no middle ground. And anybody in the middle ground is not sincere and cannot be trusted as a leader for this region. Because the time to make a decision is now. The community is under siege. The community is under persecution. The community is facing extinction. How can you be in the middle when your people need you to come and protect them? When people are attacking your churches, when goons are attacking businesses belonging to the community, when your sons and daughters are being sacked, how insensitive can you be that you are in the middle? You must decide, are you with the people or with the oppressor? And there is no middle ground, and we will not allow any middle ground. Na nimemwambia hawa watu, nimewatumania wote, we are not going to allow any activities that can divide this mountain. Any division of this mountain can only benefit William Ruto. Si ndio? So anybody who does anything that looks divisive, we conclude, and rightly so, he is an agent of William Ruto. And that is it. And when I was in office, I, because of naivety, and also being a Christian, you know, when you are married to a pastor, you stomach a lot of things. So when Mkristo pale unaambiwa hapana, wacha fujo nini. I allowed leaders to undermine the unity of this region. I've told Pastor Dorcas, hii kaa kando. Mambo ya unity of this region, there is no compromise. Hata kama ni nani, I'll go for him. Because the only way this community can survive is if we are united. So Pastor Dorcas, mambo ya unity ya region, tafadhali nakuomba tuweke Biblia kando. Tafadhali nakuomba. Kwa sababu if this community is divided, tutamalizwa. Si ndio? Mimi hapo I am taking no prisoners. I will defend the unity of this region with my life. Because if we are divided, this man will come back and he will finish this community. This community will be extinct. Atafunga mimi na nyinyi wote mpaka Uhuru Kenyatta. I told Uhuru the other day, wewe hii mtu akirudi wewe utaenda jela. So tafadhali tusaidiane. Uhuru akasema yeye ni kwa baba. Si ndio? Hata yeye anajua. On matters the unity of the mountain, there is no compromise and there is non-negotiable. And anybody whose activities, whether with good intention or otherwise, would amount to creating a situation that brings confusion and that can divide this mountain, I will not allow it. Na hiyo mimi niko hapo. Because jamii has trusted me to protect it. And the only way I can protect this community is if it is united. Wananchi wote wako sawa. Viongozi ndio wanaweza kuwa na maneno. Na mimi wale watajaribu kugawanya hii jamii ni mimi na wewe.
Na mimi nitakuja mpaka kwako kwa mama yako niongee na yeye. I'll come and talk to your mother if you are dividing this community. I'll come and look for your mother and say, "Mama so and so, talk to your son." Asitugawanye sisi kwa sababu tutamalizwa na huyu Ruto tukigawanyika.